Nachoenda kuelekeza katika maombi haya tunapoenda kuomba, hata kama unaangalia video hii na tayari siku imepita au muda umekwisha, wewe fuata maelekezo utakayoyafanya na omba pamoja nami. Nguvu ya Mungu it doesn't expire. God's power does not expire. Nguvu ya Mungu haipitwi na wakati. Kwa hiyo maadamu tu utaamini. Yesu anashuka mlimani katika kuomba kwake alipokutana na Musa na Eliya. Alipokuwa ameshuka akakutana na baba ambaye ameleta mtoto wake aliyekuwa na pepo kifafa, la kunamtia kifafa na ububu, na ameleta kwa wanafunzi wakaomba naye, lakini hawakuweza kumponya yule mtoto mwenye pepo la kifafa. Yesu anamuuliza yule baba, je, unaamini? Do you believe? Akasema, ndio Bwana, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Na Yesu akamgusa mwanaye na mtoto wake akaweza kufunguliwa pale pale. Kwa hiyo cha muhimu ni kuamini kwako. Inua imani yako dakika hii, haijalishi unateswa na kitu gani kwenye maisha yako. Tulisema tunaanza maombi ya deliverance kwa siku 3. Kila pando asilolipanda Baba lazima litang'olewa. Kuna mambo yamekaa kwenye maisha yako muda mrefu, yamekuonea na ukoo wako na familia yako na ndugu zako, au wewe mwenyewe kuna vifungo ambavyo unavyo, na ukiangalia kabisa hauoni kusogea kwenye maisha yako, hauoni kuongezeka, hauoni mpenyo, hauoni baraka, si kwenye masuala ya ndoa, sio kwenye uchumi, sio kwenye fedha, sio familia. Kila eneo la maisha yako pana kupigwa na adui kwa namna fulani ambako umepigwa. So tunapoenda kuomba siku ya leo, najua ya kwamba hakuna pepo wala hakuna nguvu ambayo inaweza kuzuia usifunguliwe. Haipo wala haijawahi kutokea. Haijalishi muda ambao umekaa katika kifungo cha namna hiyo. Wengine ni magonjwa yasiyoisha, una fungus ambazo umeshatibia kila dawa na bado zimekataa kuondoka. Wengine ni maumivu, una maumivu ya kichwa miaka yote. Wengine ni shida ya mishipa ya macho. Yaani pepo amekaa akajitengeneza namna fulani na amekuwa akionea maisha yako. Pepo amekaa kwa mfumo fulani na anakutesa ambavyo huwezi kujiachia. Hata kama ukijaribu kujitahidi kuweza kubadilika, kuna tabia unataka kuacha, upendi, lakini unajikuta umefanya tena. Wako watu wamefungwa na addiction. Kuna aina fulani ya mateso ya ulevi, kuna mateso fulani ya zinaa, kuna matumizi ya mihadarati. Hata kama ungeshauriwa namna gani, unajua kabisa hili jambo litakuumiza, litakuua. There's some problems you're going to contact out of doing this thing, but you keep on doing it. Unajua kabisa nikifanya hiki kuna madhara, lakini ni kama kuna kitu kinaku overpower. There are voices, kuna masauti ambazo zinakusemesha, unajikuta umeshafanya mambo yasiyoeleweka. Kuna masauti yanayokuita mpaka unaacha mume wako, unaacha mke wako, unajikuta umeshalala na mwanamke mwingine, umelala na mwanaume mwingine pasina kutaka. Something is overpowering you. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko sura ya 5, Mark chapter number 5, Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inaeleza wazi kwa habari haya mavifungo ambayo yanafunga maisha ya watu na mpaka kuhitaji deliverance. Kitabu cha Marko sura ya 5 anasema wakafika ng'ambo ya bahari, kuanzia mstari wa kwanza. Marko sura ya 5, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Hakuna, nobody could turn him. Unapofika mahali unapitia hali ambayo haisikii dawa, hakuna daktari anaweza akaitibia. Maana yake hii hali ambayo haisikii dawa, kama ni muwasho ambao umetumia kila aina ya dawa na bado unawashwa, maana yake hii hali ya kutoweza, hakuna mtu anayeweza kumfunga, ni pepo. Mtu ana tabia ambayo mmeshashauri, mmeshapiga, mmeshamsusa, mmeshamwacha, mmemsema vibaya, lakini bado anarudi kufanya yale yale. Mume wako mnakaa vikao vya ukoo, Na ndugu wanakaa na wazazi wanaongea, mpaka mama anamtishia kumlaani, lakini baada ya kikao anarudi kulewa, anaenda kwa mchepuko tena. Hii hali ya kushindwa inability to be controlled, kushindwa kujizuia ni dalili ya pepo. Kiu isiyokuwa ya kawaida ya pombe, kiu ya sigara, kiu ya zinaa, hali ya kutukana, hali ya uongo, mambo haya yote, kupoteza tu fedha, kutapanya. Yani hata ungepanga budget na ukaficha hela nyingine nyumbani, utajikuta umesharudi, umechukua, umetumia, imeisha na umeingia kwenye shida. Wengine wamefungwa na mapepo ya umaskini kwa njia ya kukopa. Yani ukikopa na unasikia vizuri, hata kama una hela mfukoni bado utakopa nyingine. Yani hata kama una uwezo wa kununua vocha kupitia M-Pesa, Tigo Pesa ama Airtel Money ama Easy Pesa, bado utakopa vocha kwa sababu kuna pepo la kukopa. Yani lazima ukae unadaiwa. Kuna hali imekufunga inakupeleka kukopa kopa. Hata kama una pesa bado nitakulipa baadaye. Yani basi tu ili ukae unadaiwa. So haya ni mavifungo. Whenever unafikia mahali ambapo you cannot be controlled, hicho ni kifungo. Na anaendelea kusema katika hii Marko sura ya 4, anasema na siku zote mchana na usiku alikuwa kwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Unapofika mahali unajikuta kwenye maisha ya maumivu ya kujisababishia. Hii ndio watu mpaka wanafanya suicide. Unatamani kujiua, unatamani kuendesha tu gari ukaigongeshe mahali. Ukiwa na hasira unaweza ukashika simu ukapiga ukutani bila kujali ni gharama kiasi gani umetumia kununua. Hii hali ya kujikata, makelele. Kuna watu ambao yani unajikuta tu nyumba yako ina fujo, lazima uongee kwa sauti, lazima mgombane, lazima upayuke. Hii ni hali ya pepo. Unaweza kuta umefungwa na kitu fulani ambacho kinakulemea. Kuna hali ya kulemewa ambayo si ya kawaida inayosababisha maisha yako kukaa kwenye hali ya kuonewa. Ndio maana tumekuwa kwenye maombi siku hizi tatu. Jumanne ya leo, Jumatano, kesho na Alhamisi tunaenda kuhitimisha katika maombi haya. Very important, ni muhimu sana ufahamu haya mambo. Anasema mstari wa 6, na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia. Piga mbio akamsujudia. Kwa hiyo maana yake kuwa na pepo, alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia. Huyu mtu ana pepo. Huyu mtu ana pepo. Ana pepo. Tena hakai nyumbani, mapepo yamemfanya hawezi kuvaa nguo. Maana yake hii hali ya kutovaa nguo, tukienda katika ufunuo, ni hali ya mtu ambaye anaweza akaachia uchi wake mahali popote. Yaani maana yake ni mtu aliyefungwa na zinaa au mtu ambaye anaishi kwenye aibu fulani. Maana nguo zinaficha uchi, zinaficha aibu. Lakini maana yake unapoishi maisha ya aibu ni pepo. Sasa akamwona Yesu akamkimbilia akamsujudia. Shetani hata kuzuia kwenda kanisani. Unaweza kusali, na ndio hapa watu wengi wanavurugwa sasa. Shetani anaweza kukuruhusu ukaokoka na ukakaa kanisani, ukaimba kwaya, ukatumika madhabahuni, unaweza ukawa mwalimu mzuri ukafundisha, lakini bado una vifungo kwenye maisha yako. Mapepo hayakumzuia huyu mtu kumsujudia Yesu. Kusujudu, Biblia ya Kizungu inasema, and he went, when he saw Jesus, he ran to him and bowed down and worshipped. Akapiga magoti na kuanza kuabudu. Ingawa ana mapepo, lakini bado akapiga magoti na kuanza kuabudu. So unaweza ukawa kanisani unaabudu, ukawa unaimba kwaya vizuri, ukasoma Biblia yako vizuri na tenzi za rohoni ukatembea nazo kwenye mkoba, lakini bado umefungwa na mapepo. Hayakuzuii kuabudu. Usije ukadanganyika kwamba kwa sababu ninaomba, kwa sababu nafunga, siwezi kuwa. Unaweza kuwa na pepo na bado unaabudu. Mstari wa 6, alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia. 7, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako ni nani?
Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Mapepo ni territorial. Akamsihi sana asimpeleke nje ya nchi ile. Mapepo ni territorial, yanapenda kukaa kwenye eneo, yanapenda kujimilikisha familia. Unakuta familia hii inateswa na high blood pressure, familia hii inateswa na diabetes. Unakuta hata watoto wadogo kabisa, mtoto mdogo ambaye hata hajaanza kusema amekula sukari si nini, ana diabetes, ana kisukari, mtoto mdogo kabisa, bado hata maisha hajayafahamu. Maana mapepo ni territorial, yakamsii asiwaondoe mbali, asiwapeleke mbali na ile nchi, maana inataka kukaa pale. So kuna mapepo yanaweza yakafunga nyumba yenu, yakafunga familia yenu, yakafunga ukoo wenu. Nyinyi wote hamuolewi, hata mkiolewa hamkai kwenye ndoa, au hata mkiolewa hamzai. Naweza yakaruhusu mkaolewa, lakini anawafunga kwenye uzao. Dada anakuja kuzaa ana miaka 45, anazaa mtoto mmoja, anakoma, hawezi tena kuzaa, au mpaka 45 inafika hana mtoto, na wote mdogo naye akija akiolewa anasumbuka uzazi. So ukitrace haya mambo unajua kwenye ukoo huu pana shida katika masuala ya uzao. Mapepo ni territorial, yanapenda kuvamia na kukaa eneo. Wako watu wanajikuta tu wameacha shule bila sababu ya msingi. Anafaulu vizuri, anajua kusoma, ana uwezo, lakini basi tu out of nowhere anaacha shule, hasikii tu kusoma. Kumbe na ukiangalia babu alikataa shule, baba amekataa shule, baba wadogo wamekataa shule. Nini kinatokea? Kuna sound, manipulative demonic sound ambayo inapiga na kuwafanya wote wajikute hawataki kusoma. Unaweza ukasafiri ukaenda nchi ya mbali, lakini bado mapepo yakakufunga. Hata huko huko ukaendelea kufanya vitu vya ajabu. Unapata kazi unafukuzwa, au unaacha kazi bila sababu. Yuko mtu mmoja nilikuwa najaribu kumsaidia, yeye anapata kazi nzuri tu, ajira za maana, ana resign bila sababu, hana sababu ya msingi, anajikuta ameresign. Ukimuuliza nini, anasema nimepata mchongo mzuri zaidi. Ataenda atafanya wiki moja mbili, mwezi mmoja, ana resign tena. Hata mpe nafasi gani, yeye ni wa kuresign. Sehemu ambayo anakaa ni sehemu ambayo mkataba unaenda kuisha. Kila siku anaomba kazi tena. So maisha yake hayasimami kwa sababu kuna kitu kimefunga maisha yake kinachomfanya kujikuta kila siku ni mtu wa kuanza moja. So unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu kabisa, unahubiri vizuri tu, una huduma kubwa na watu wanakufuata, lakini kuna vifungo ambavyo vimefunga maisha yako. Kuna vifungo ambavyo vimekushikilia. Huenda ni uongo, huenda ni tamaa mbaya, huenda ni zinaa, huenda ni utapeli, kupenda fedha, huenda ni punyeto, huenda ni mapicha ya ngono, unapenda kuangalia picha za ngono, imekufunga. Huenda ni uvutaji wa sigara ama bangi ama vileo mbalimbali, ulevi. Kuna kitu ambacho kinakuonea. Hali yoyote isiyotawalika kwenye maisha yako ni shida. Biblia inasema tunda la Roho ni upendo. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 sema tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Maana kila ambacho unakifanya lazima uwe na kiasi kwenye maisha yako. Lazima uweze kucontrol hisia zako. Ukiwa penda penda bila control, maana kuna pepo linalokupeleka kukosea. Unakutana na mtu, unashangaa tu umempenda bila sababu, umempenda hivyo tu, mara tayari mmeshafanya mapenzi, una mimba. Out of nowhere, haukuwa umejipanga, una mimba. Na baada tu ya kupata mimba na kukataa, unaanza sasa kushawishika, nitoe au nizae? Nitoe, maana unaamua ngoja tu nizae. Unazaa mtoto wa kwanza, baadaye unakasirika, unasema basi nitajitunza. Unapenda mwingine anajionyesha kuwa mwaminifu, naye anakuzalisha tena. Unajikuta una watoto watatu, kila mtoto na baba yake. Ila ukiangalia hii hali, ukitrace kwa mashangazi iko, watoto wa mashangazi iko, watoto wa baba mdogo iko. So which means hii ni pepo inayoonea watu wa familia yako, kitu ambacho kinaonea watu wa familia yako. Lazima uwe makini na uwe tayari kuomba na kushindana nacho. Tumepewa nguvu kukanyaga nyoka na kushika nge, na kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika maombi haya ya siku 3 kuanzia leo tunapoanza kuomba, utafunguliwa, Utawekwa huru, hayo mapepo yatakuacha, utafanya biashara zitastawi, utaingia kwenye ndoa na utaona mpenyo, utaona baraka, utaona neema, utafanya huduma, utaona matokeo. Kila ambacho unagusa kufanya kinaenda kuzaa na kuongezeka, na utaona neema katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nataka tukaanze kuomba sasa, na tukaanze kuomba sasa. Dakika hii jiandae kabisa. Nilisema andaa mafuta ya mzeituni, anointing oil, olive oil. Kila mmoja tafuta olive oil pale ulipo. Kama hauna olive oil, basi chukua mafuta yoyote yakimiminika, any kind of liquid oil unaweza kupata hapo ndani. Kama hauna anointing oil, tafuta mafuta ya kimiminika, mafuta ya kimiminika ili tuweze kuomba. Nitakuelekeza cha kufanya. Biblia inasema anointing breaks the yokes. Upako huvunja nira. Na alipokuwa anasema upako, anasema because of the fat the yoke shall be broken. Maana yake alikuwa anamaanisha ya kwamba kwa sababu amefungwa nira, shingo inaponenepa, basi ule unene wa shingo kwa sababu ya mafuta yaliyoongezeka, nira inavunjika. Kwa hiyo maana yake mafuta yanavunja vifungo. Kwa hiyo unaenda kutumia mafuta kama kionyeshi kwa namna gani sasa? Nikusaidie haraka, muda wetu ni mchache, we have only 1 hour. Kwa namna gani? Look, Yohana sura ya pili, Yohana sura ya pili, tuna mfano hapa. Yesu anaalikwa kwenye harusi kwenye Kana ya Galilaya, na anapofika harusi ya Kana ya Galilaya wanaishiwa divai. Walipoishiwa divai, mama yake anamfuata, anamwambia afanye kitu. Yesu anamwambia na nini nawe mwanamke? Na baadaye anawaambia wachukue mabalasi yaliyojaa maji kwa ajili ya kuoshea miguu wageni wanapoingia. Akaambia wayajaze maji. Walipoyajaza maji, akasema chukua kwenye balasi, peleka kwa mkuu wa meza. Yale maji yakageuka kuwa divai. Sasa kama Mungu aliweza kuingiza nguvu yake kwenye maji yakageuka kuwa divai, pia tunaamini hiyo hiyo nguvu inaweza kuingia kwenye hayo mafuta uliyobeba yakageuka kuwa damu ya Yesu na kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. It doesn't matter uko wapi, sijui umefungwa na nini na kwa miaka mingapi, sijui umeombewa na watu wangapi. Sitaki tu uniambie rekodi ulivyoombewa, nataka ufahamu tu ya kwamba leo unafunguliwa kwa jina la Yesu. It doesn't matter ni hali gani, yuko Yesu ambaye hajawahi kushindwa. Alipanda msalabani kwa ajili ya maisha yako, akachukua mapigo na adhabu kwa ajili yako, na leo anakuweka huru katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tambua una vifungo, kubali una vifungo, alafu mruhusu Mungu akufungue, alafu kaa tayari kufunguliwa, alafu amini ya kwamba leo nafunguliwa. Jiambie kabisa, baada ya maombi ya leo, haya mashida nimekuwa nayo, iwe ni kwenye ndoto, unaota ndoto mbaya, unaota unafanya mapenzi na watu kwenye ndoto, iwe ni vifungo, unasikia vitu vinatembea mwilini, au ulienda kwa waganga ukachanjwa chale na ukapandikizwa vitu, ulinyweshwa kombe, umelazwa makaburini, ulipewa mayai ukayashikilia. Kuna a lot of nonsense ambavyo adui amefanya kwenye maisha yako na vimekuwa uonevu. Leo unafunguliwa. Umewahi kwenda kwa mganga ukapewa hirizi kwa ajili ya biashara, ukaweka dukani kwako, ukaweka sandukuni, ukakalia chini ya kiti kwenye gari. Yote haya yamekusababishia vifungo. Leo hii kwa damu ya Yesu unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. So tunaanza na toba, kwamba chochote ambacho kimeingia kwenye maisha yetu kikasababisha mateso, Mungu wa rehema na huruma aturehemu leo na kutusamehe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Iwe uliingia vifungo kwa kujua ama kutokujua, Mungu ni wa rehema, atakusamehe na kukuweka huru kabisa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Zaburi ya 103, Zaburi ya 103 na mstari wa 3 anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa, mstari wa 4, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo tunapoenda kuomba kwa jina la Yesu, Kila tatizo ambalo uliingia ama uliingizwa kwa kujua ama kutokujua, leo hii linaachia maisha yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Andaa mafuta yako sasa, tuanze kuomba, kisha nitakuelekeza cha kufanya. Amini kabisa ya kwamba baada ya maombi haya manto bora basita igaba yandi, baada ya maombi haya, hayo mavifungo ulikuwa nayo yanakuacha. Na tunapoenda kuomba, kaa tayari. Unaweza kusikia kutapika, unaweza kusikia kutokwa na kamasi au mate mengi, au ukalia machozi mengi, au unaweza ukaanguka. Usiogope, wewe tu jiachilie, acha Mungu akuhudumie. Napokuwa naomba dakika hii, malaika wanaotumika nao, malaika wanaofanya kazi na Pastor Shaboka wako kila mahali sasa hivi, kila ambao unanitazama popote pale ulipo, hapo ulipo malaika wa Mungu wako, maana wako mamilioni ya malaika wanaotumika na maisha yangu. Haijalishi uko wapi, uko England, uko Ulaya, uko Asia, uko Africa, uko America, wherever you're watching me from, mkono wa Mungu uko pale dakika hii kukufungua na kukuweka huru. Andaa moyo wako, usijizuie. Ukisikia kutapika, tapika. Ukisikia kutapika, tapika. Ukisikia vitu vinaachia, achia. Ukisikia unaanguka, jiachie, acha Mungu akufungue. Do not resist. Usishindane na nguvu ya Mungu. Habari njema ninayo ni kwamba leo Yesu anakufungua. Hautateseka tena. Kwenye ukoo wako utakuwa mtu wa kwanza kubadilisha maisha. Utakuwa mtu wa kwanza wa kukimbiliwa. Kama wote hawaolewi, hawakai kwenye ndoa, hawazai, hawajengi, hawafanikiwi, hawaongezeki, wanang'ang'ana, kuna hali ya roller coaster, wanazunguka pale pale. Wewe unaenda ku break from that thing kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa weka mkono kwenye moyo wako dakika hii. Mante pata rikabaya korabasanda. Sema Bwana Yesu kwa sauti, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba rehema kwa kila kosa na kila dhambi niliyofanya kwa kujua ama kutokujua, na inaonea maisha yangu usiku wa leo. Kila maagano ya kishetani niliyoingizwa ukoo wa baba, ukoo wa mama, ninayavunja kwa damu ya Yesu. Ninapoomba dakika hii, kila uchawi uliofunga familia yetu na mimi umenifunga, maroho ya mizimu yaliyofunga ndugu zangu na mimi yamenifunga, mapepo ya kurithi, kushindwa, kukataliwa, kukosa tumaini, kujiua, kukosa kibali, kutoingia kwenye ndoa, kila mapungufu, kukosa ajira, kupoteza, hasara, mikosi, mabalaa, na yakataa. Sema na yakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba rehema e Bwana kwa maisha yote mabaya ambayo nimeyaishi bila kujua ama kwa kujua, kwa kila dhambi niliyofanya kwa makusudi au bahati mbaya na ikaniingiza kwenye vifungo. Usiku wa leo ninapoomba e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, saa hii ninapoomba e Mungu, kwa rehema zako, kwa damu ya Yesu, niweke huru, niweke huru. Ninapokea kufunguliwa, ninapokea kibali. Shika tumbo lako, weka mkono kwenye tumbo lako, sema chochote. Shika mkono, weka tumboni, sema chochote ndilicholishwa kwa njia ya ndoto, nilicholishwa kwa njia ya ndoto, kwa njia ya uganga na ushirikina na uchawi, kilichoingia ndani yangu kwa njia ya hewa, mapepo ya mazingira, mapepo kwenye eneo, mizimu ya kutupiwa, cha kulishwa, cha kutegewa njiani, chochote cha kishetani kilichoingia ndani yangu, napoomba, panda uachie, panda uachie, panda uachie kwa damu ya Yesu. Toka ndani yangu, toka ndani yangu dakika hii ninapoomba, ninapoomba, toka ndani yangu, ninapoomba, achia maisha yangu, achia maisha yangu, napoomba sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, achia maisha yangu. Kila laana vunjika, laana iliyotamkiwa na imekaa, imekaa, imekaa kama silaha, kama upanga, ikikata mafanikio, ikikata maisha yangu, ikikata kesho yangu, ikikata hatua zangu, ikipoteza baraka na kibali kwenye maisha yangu, ninapoomba kwa jina la Yesu, niachie, niachie, Napokea uhuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu naita, damu ya Yesu naita, damu ya Yesu ingia ndani yangu. Chochote umesema, kila pando asilopanda Baba litang'olewa. Bwana Yesu umesema kila pando asilopanda Baba litang'olewa. Saa hii ninapoomba, kila pando, tabia yoyote mbaya isiyokuwa ya kimungu, hali yoyote mbaya, matokeo mabaya, magonjwa kwenye damu, magonjwa kwenye mifupa, tabia mbaya, mapokeo mabaya, hisia mbaya, uchawi, ushirikina, mawazo mabaya, zinaa, mapepo ya zinaa, jini mahaba la kike na la kiume, jini mahaba la kike na la kiume, na yakataa kwa jina la Yesu. Sema ninavunja, sema ninavunja kila mkataba na mapepo, navunja kila mkataba na majini, navunja kila mkataba na uchawi, navunja kila mkataba na laana. Tangu leo kwa damu ya Yesu napokea uhuru, napokea uhuru. Damu ya Yesu nisafishe, damu ya Yesu nifungue, damu ya Yesu nisafishe. Chukua mafuta, chukua hayo mafuta sasa hivi, shika mkononi kwa damu ya Yesu, shika mkononi. Naomba Bwana Yesu, nageuza haya mafuta kuwa damu yako, nageuza haya mafuta kuwa damu yako. Wewe uliyegeuza mabarasi ya maji yakawa divai, hiyo nguvu haija expire. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 13 na mstari wa 8 kwamba Yesu Kristo niye yule jana, leo na hata milele. E Bwana, nageuza haya mafuta kuwa damu yako, kuwa chanzo cha kufungua. Umesema upako uvunja nira, yanapogusa mwili wa mtoto wako huyu, kila kifungo kivunjike sasa hivi. Asiyeshika mimba anashika mimba sasa, asiyekuwa na kazi anapata kazi sasa, asiyekuwa na maisha na mpenyo anapata maisha na mpenyo sasa hivi kwa jina. Aliyekuwa na mgonjwa anaponywa. Na geuza haya mafuta kuwa damu ya Yesu. Mantabarabasaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, mimina kwenye mkono wako, mimina kwenye mkono wako mpaka kwenye mikono ya mafuta. Masa protobarabasa manteke bayarabasa, mpaka kwenye miguu yako shande borabasa ikarabasa karabasa. Alafu chukua tena mafuta mengine, weka kwenye paji la uso namna hii, weka kwenye paji la uso. Chukua mafuta, weka kwenye paji la uso, weka kwenye paji la uso namna hii, namna hii. Chukua mafuta, weka kwenye paji la uso hapa, dakika hii, dakika hii, dakika hii, dakika hii, tayari. Kama umeshaweka mkono kwenye mafuta, fungua kinywa, acha wazi, achama, open your mouth. Rapata sekete ikarabasata yandodobosa, kwa damu ya Yesu. Saa hii ninapoomba, kila pepo aliyekaa ndani yako, kila laana, kila uchawi, kila mzimu, malaika wa Bwana na wafanya kazi nao na watuma dakika hii, ingia kila nyumba, ingia kila mahali, ingia kila mkoa, ingia kila bara, popote ambapo video hii natazama dakika hii, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Kila uchawi, kila uchawi haribika, kila laana haribika, kila mizimu haribika, upofu haribika, uovu haribika, magonjwa, kipanda uso, kifafa, kichomi, ukimwi, kwa damu ya Yesu. Kansa ya mifupa, kansa ya damu, kansa ya maziwa, kansa ya viungo, kwa damu ya Yesu. Na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha, naita moto, naita moto, naita moto, kamata moto, kamata moto, kila pepo achia tumbo la uzazi. Mantakabaya, achia tumbo la uzazi, achia tumbo la uzazi, achia kifua, achia viungo vyake, achia bandama, achia figo, kila mawe kwenye figo, kila mawe kwenye figo, yeyuka sahi, mateso yote haribika, harufu mbaya haribika, kiburi toeka. Natuma moto, natuma moto kwa damu ya Yesu. Nawasha moto kwenye miguu yako, nawasha moto kwenye mikono, kila kifungo kilichoshika midomo yako, moto unawaka, moto unawaka. Kila nguvu ya kipepo iliyokaa ndani, tapika sahi kwa damu ya Yesu, tapika kila ambacho umenyweshwa kwa njia ya ndoto, umelishwa usingizini, kila uchawi uliomezeshwa, kila uchawi wa kufuatilia, kila mapandikizi toka kwa babu na bibi, na yaharibu leo kwa damu ya Yesu. Mantadabasa Ikarabasata, yakarabasa, mantabaya, kwa damu ya Yesu. Sai, achiliwa, achiliwa na amuru kila nguvu isiyokuwa ya Mungu iachie maisha yako, iachie maisha yako dakika hii. Kila kifungo yeyuka, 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 yeyuka. Tamaa mbaya, pepo la zinaa, yeyuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza uhuru, uhuru kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru, natangaza uhuru, natangaza uhuru. Kila ambaye, kuna mtu mikono inawasha sasa hivi, mikono inawasha ninapoomba, kwa damu ya Yesu. Mapepo ya umaskini, maroho ya kutapanya yaliyoshika mikono yako yanayeyuka sasa hivi, yanaungua moto, yanaungua moto, yanaungua moto, yanaungua moto, yanakuachia, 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 na ya vivinga, na ya ng'oa kwenye maisha yako, na ng'oa kila pando asilopanda Baba kwa damu ya Yesu. Ratabaya mantakata ikarabasa yandarabasa mantakata rakabaya, tapika kwa jina la Yesu. Chochote ambacho sio cha Mungu na vuruga tumbo, tapika, kitoke, kitoke nje. Tangu leo natamka uhuru, oh, kwa damu ya Yesu. Ikarabasandadabasa mantakatabaya indoroboshata rakabarabasa yandereboshata mantakarabasa ikaraba yanderebosa mantarabasaka yandodoboshata rigabarabasia mantodobosia rakabarabasa sharabayandedebosa mantakarabasa ikarabasia mantodobosaka ikarabasa. Naamuru viungo vyenye shida kupata uponyaji dakika hii kwa jina la Yesu. Mkono uliopinda nyoka kwa damu ya Yesu. Mguu uliopinda nyoka, mguu mfupi na mrefu, na ilinganisha dakika hii ikalingane, ikalingane kwa jina la Yesu. Maseteka rikabarabasa sharabayanderebosa. Mwenye mguu mmoja mrefu mwingine mfupi, shida kwenye maumivu kwenye kiuno, na yakomesha dakika hii kwa jina la Yesu. Mwenye shida ya macho pokea uponyaji. O tarabasa yakarabasa yandadabasa korabasakarabasa. Kila uchawi ndani kwako na ukamata mateka, na arrest kila uchawi kwenye dari yako, na arrest uchawi uliokaa jikoni, mkikaa jikoni mnagombana, na arrest uchawi uliokaa chumbani, mkikaa chumbani mnagombana, na arrest uchawi uliopandwa sebleni, mkikaa mnagombana, na arrest uchawi kwa jina la Yesu, na tupa nje. Natamka amani ikakae nyumbani kwako, natamka amani kwenye ofisi yako, kwenye kiti unachokaa. Ukikaa kwenye kiti cha ofisini, akili yako inaruka, huelewi kinachoendelea, unasikia ukimbie, unasikia kuvurugika. Na piga hilo pepo. Kila mapepo uliotumiwa yanakuonea, yanakukandamiza, yanakuvunja, yanakukaba, na amuru ya kuachie kwa jina la Yesu. Ritabarabasa yakarabasa yandodobosata mantakatarabasa ikarabasatarabasa. Usizuie, unasikia kutapika, ruhusu tu, acha tu, acha vitoke, acha vikuachie, acha vikuachie. Unasikia tumbo limekushika, kimbia chooni, ni deliverance, unafunguliwa, unafunguliwa, usiogope, usiogope. Unatoka machozi, unasikia kizunguzungu, unasikia moyo unaenda mbio kama unaogopa. Usiache kuangalia hii video mpaka nimemaliza. Keep on watching, usizime video, usizime video. Hilo pepo lazima likuache, lazima likuache kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu inakuweka huru leo, damu ya Yesu inakuweka huru leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sante Bwana Yesu. Mashataba ikarabasa sharabasandodebos mantakata ikarabasandedebos mayarabasaka irabasandedebosia, katika jina la Yesu Kristo. Fahamu zako ziachiliwe, fahamu zako ziachiliwe, macho yako yafunguke, uanze kuona fursa, uanze kuona mpenyo, uanze kuona kibali, uanze kuona neema ya Mungu kwenye kila ambacho unagusa kufanya. Fahamu zako ziachiliwe, uanze kuona fursa, fursa za biashara, fursa za kazi. Nakupa kibali kazini, Nakupa kibali kazini katika jina la Yesu. Nakupa kibali kwenye biashara tangu leo. Nafukuza mapepo yote yaliyotumwa kukandamiza ili usiuze, ili usistawi, ili usiongezeke. I fight them in the mighty name of Jesus. And I speak favor of God upon your life. Natamka kibali cha Mungu kwenye maisha yako, kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Tangu sasa, kiu ya sigara, kiu ya bangi, kiu ya pombe, kiu ya madawa ya kulevya na ilaani kwenye maisha yako imeisha tangu dakika hii. Ukasikie amani bila kulewa, ukasikie amani bila kuvuta, ukasikie amani katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. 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 Kwa jina la Yesu. It is well. Hautashindwa na kushindwa wengine. Tangu leo utaona kibali kisichokuwa cha kawaida. Utaona mpenyo, utaona ishara, utaona maajabu, utaona neema ya Mungu ikisimama wazi kabisa na maisha yako. Ile kiu ya dhambi inayeyuka yenyewe, na utaona hali isiyokuwa ya kawaida kuanzia siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na kile ambacho kimekutokea, umetapika, umeendesha, umeanguka, chochote ambacho kimekutokea, nitumie ujumbe kwa DM au kwenye namba ya WhatsApp. Niambie kile kitu Mungu amekufanyia baada ya maombi haya. Tunaendelea kesho tena, tunafunga kesho tena kuanzia saa 12 asubuhi mpaka 12 jioni. Na 12 jioni, saa 4 za usiku nitaanza live video kwa neema ya Mungu. Live video. Na nitaomba na wewe tena. Ni deliverance ya siku 3. Tutagusa kesho kesi nyingine tena. Nitapitia maandiko, nitakufundisha, kisha tutaomba mpaka tunamaliza. Utakuwa mtu mwingine kabisa. Iko neema kubwa kwenye maisha yako, lakini kuna nguvu inayoshindana. Paulo anasema nalitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akatuzuia. Shetani anaweza akakuzuia usisogee mpaka udili naye. So usichukulie kawaida haya maombi, we are not joking, we are serious. Na kuna mambo Mungu anayefanya na utaona ushuhuda kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Asante kwa kutazama. Hata kama ndio unaona hii video kwa mara ya kwanza na ulitegemea tungeomba pamoja, lakini umekuta video, usiogope. Kama umefuata ya maelekezo, kuna kitu kimetokea. Nguvu ya Mungu haikauki kwenye hii video, ipo siku zote namna hiyo. Barikiwe sana na Mungu akutetee. Naitwa Pastor Nick Shaboka Jr., mchungaji kiongozi wa New Day Church International, all the way from Chicago, Illinois. God bless you na uwe na wakati mzuri.